Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Malongo Mbeho. Tunayo taarifa kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora. Novemba 2 mwaka 2019 majira ya saa 10 jioni huko katika maeneo ya Kashishi Center, kata na tarafa ya Kashishi, wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora. Askari namba F196 CPL Lucas akiwa katika majukumu ya doria ya usalama barabarani alimsimamisha mtuhumiwa Michael Pasco Mnyamwezi, mkazi wa Uhemeli Ndala Nzega, mkoa wa Tabora, kwa lengo la kumkagua chombo chake cha usafiri aina ya pikipiki yenye namba za usajili MC 246 BXH Sun LG. Ndipo mtuhumiwa alipoanza kumfanyia fujo akiwa na abiria wake aitwaye Ramadhan Hamisi Mnyamwezi, mkazi wa Ndala Uhemeli. Kufuatia taarifa hiyo, tumezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishina msaidizi wa polisi Barnabas Mwakalukwa, anatueleza kwa undani kuhusiana na taarifa hiyo.
Iko hivi, sikilize mimi, hakuna kitu kama hicho.
Ndio.
Iko hivi, askari wa polisi akifanya kazi yake, akizuiwa kufanya kazi yake, kuna hatua zinachukuliwa. Ni hatua zilichukuliwa, akamatwa huyo mtu, akapelekwa kituo cha polisi. Wakati anafanya upekuzi, kulikuwa huyo mtu alikuwa na hirizi na nini. Kwa hiyo wakati anafanyia upekuzi alianza kuzidiwa. Alipokuwa anazidiwa, akapelekwa kwenye zahanati ya pale Kashishi. Alipofika kule zahanati Kashishi, wakajitahidi kuokoa maisha yake, ikashindikana, akapoteza maisha. Kama mtu amekufa, kifo chake lazima kichunguzwe. Kwa hiyo akapelekwa hospitali ya rufaa ya Kitete, ambao kuna wataalamu ambao watatoa utaalamu wao kwamba chanzo cha kifo ni hiki. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea vizuri zaidi kama utatumia wadau wengine, sio useme tu mimi nimepeleleza, mimi nimefanya. Hapana, tunatumia expert opinion, na huo ndio utaratibu wetu kila siku kwenye matukio ya kifo chochote, hata kama ni ajali tu, hata kama mtu amepata kifo cha mashaka, lazima apelekwe hospitali. Alipelekwa na amekabidhiwa kwa ndugu ili waendelee na mazishi huko kwao Ndala Nzega, wakati uchunguzi unaendelea.
Ndio.
Hiyo taarifa nimetoa hiyo kama kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora.